Mambo vipi ndugu mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazoendelea kuchua katika chaneli hii. This time tuko na Mama Salama hapa. Kuna machache ambayo tunataka kuweza kuyazungumza na kubwa kuliko ni lile ambalo limeweza kutokea muda mfupi uliopita kumhusu yule dada yetu anayefahamika kwa jina la Husna ambaye tumemwona hapa design kama ameweza kupata uchizi. Sasa kuna machache ambayo tunataka tuweze kuzungumza naye hapa Mama Salama, atuambie hali imeanzaje, ilikuwaje na imefikiaje. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya hapa?
Safi.
Ase, Mama Salama, moja kati ya mambo ambayo yametushangaza kidogo katika familia hii ni kumkuta yule binti akiwa kichaa kabisa, akiwa chizi. Hatuelewi chanzo ni nini, shida ni nini, ilikuwa kuwaje mpaka anafikia katika hali hii. Sijui unaweza ukatuambia labda kwa kifupi kidogo.
Yaani iko hivi.
Ndio.
Jana tu tumekaa jioni, tushakula, tumekaa tu tunaongea mambo ya maisha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Anaye ananielezea mambo yake jinsi walivyoanza kumchukua chukua nini, lazima vitu uoje uvijue.
Ndio, ndio.
Ehe.
Mm.
Tukiwa katika stori hizo ghafla kapiga kelele moja hivi.
Yes. Mm.
Uzuri watoto walikuwa wameshalala.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi ni pale nikaanza yani nikaogopa kiukweli kwa mara ya kwanza.
Ndio, ndio.
Niliogopa nini?
Mm.
Issue nini?
Mm.
Tatizo nini?
Yes.
Kila nikiongea naye naona maneno anayoongea ni tofauti na yani mimi naongea hivi ananijibu hivi.
Tofauti, yes. Mm.
Nikaona hapa tayari hili gari limewaka.
Mm.
Ikabidi nizunguke kwa nyuma, kuna vijana wamepanga, nikawaomba, wakaja wakamshika.
Ndio. Mm. Mm.
Japo aliwakikilisha, huko ndani kulikuwa eka eka, vitu vilivyokuwa baadhi vulugua vulugua.
Eh. Yes. Ndio, ndio. Mm.
Ikabidi sasa pale wale vijana wamshike, tusaidiane sasa.
Mm.
Tukamshika, tukambana vizuri, tukamfunga mikono pamoja na miguu.
Ndio, ndio. Mm.
Tukakaa kaa naye nimemshikilia hivyo kwa kumkandamiza mpaka anaishilia usingizini.
Ndio, ndio.
Na hapo kwenye kochi yenyewe nilimpiga tagi, maana ilibidi alale kwenye kochi ili nimfunge.
Mm.
Tukamfunga kamba vizuri ndo akalala.
Okay, sawa. Tumeona hiyo hali yake ya kuweza kusumbua, anasumbua sana sana.
Ana ananiekaeka.
Na wakati wa kula sasa inakuwaje? Kama katika wakati huo mdogo tu ambao tumemkuta kama amesumbua hivyo, muda wa kula inakuwaje? Anatulia kweli?
Kula akisikia njaa ukimwekea, kama asubuhi nilimwekea hapo kwenye kisahani tu hivi kwa pembeni yake chapati.
Ndio, ndio.
Nikaona akaila mpaka mwisho.
Ah, kwa hiyo
Nikajitahidi kumnywesha na chai sababu mikono nilikuwa nimemfunga, akakataa.
ndio, ndio. Okay, sawa sawa.
Ila chapati kala.
Sawa sawa. Kitu kingine ambacho nataka kukitambua Mama Salama, tunajua hali ya huyu binti imetokana na kurogwa according to wewe tuambia hivyo. Na hata yeye mara ya kwanza alikuja hapa kuomba msamaha kama kule alikotoka mambo yanakuwa ni mabaya zaidi.
Ndiyo.
Nataka kujua upande wa pili ambao wameweza kumchezea mchezo huu, wao wanalizungumziaje hili au wameshapata taarifa kwamba binti yao amekuwa chizi?
Kwa taarifa hamna mtu anaweza akawapa kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi kwenda kule.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ila kilichokuwepo ni kwamba wale wanachofanya nahisi wananikomoa.
Ndio, ndio.
Na kulikokuwa kunaelekea huyu kuna asili alikuwa anataka kuitoa.
Eh.
Kwa hiyo wale
Mm.
kama wakastukia nahisi ndio wakampiga ule uchizi.
Aha.
Sababu mimi kuna vitu nilikuwa namuoji vya ndani.
Mm. Okay, sawa sawa. Okay, kwa hiyo jambo hili lote ambalo linafanyika huenda linafanyika ili asiweze kutoa siri zao wao ambao wamezipanga ziwepo.
Kwa sababu nilikuwa namuoji mimi.
Eh.
Nilikuwa namuoji vitu vipi, ilikuwaje, ukaanza uchawi, hii walikuwa wanakuchukua kwa design gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm.
Kwa wakati ananieleza ndio ghafla akachange.
Mm. Akachange. Okay, sawa sawa. Tunajua sawa, mara nyingi ni triki ambazo huwa zinatumiwa na wachawi kuweza kuharibu mpango katika upande mwingine ili mambo yaweze kwenda sawa katika sehemu nyingine. Sasa yule mtaalamu wako wewe, mara baada ya kuweza kuambiwa kwamba haya wameweza kumziba ili asiweze kutoa siri, yeye anasemaje?
Alichokiomba yeye tu ni kwamba atumiwe hata kama ni hela nusu, atumiwe ili aanze kazi then anitumie dawa.
Mm. Mm. Okay. Okay, sawa. Haya matatizo yanazidi kutokea na yanakuwa ni makubwa zaidi. Wewe unapata faida gani ya haya unayafanya? Kwa sababu huyu Husna hata si mwanao wala si ndugu yako. Kuna chochote labda unakipata hapo?
Kiukweli sina ninachokipata.
Mm.
Sana sana tu alivyokuwa na akili zake timamu, Alikuwa anachangia kwenye mchango wa chakula kwamba yeye mamangu unanisaidia, anakupa simu, anamtuma mtoto au anatoa kwa wakala, mtoto anaenda anachukua, tunapika tunakula.
Mm. Wa chakula, yes. Mm. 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 Mm.
Hicho ndio kikubwa alichokuwa ananisaidia.
Okay.
Sasa hivi gari lishawaka, ina maana msaada ule umekata.
Mm. Mm. Umekata, yes.
Ehe, na yeye alikaa hizi siku ngapi?
Mm.
Kuna mtu wake naona alimpigia akamwambia atamtumia hela ndo tuanze tiba.
Mm.
Ehe. Sasa ila sio mbaya kwa sababu mama yake mdogo leo kasema atatuma hela ya tiba, na kwa jinsi nilivyomuelewa hawezi kutuma ile kama ile, lazima atume na nyongeza kidogo kwa sababu mtoto wao yuko hapa.
Mm.
Na mimi nimwaeleza hali halisi, mimi naishi sina mume.
Okay. Okay.
Napambana maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo najua watatuma na ziada ili maisha yaendelee.
Okay, sawa sawa. Mm. Okay, sawa. Sijamwona mwanao Salama muda mrefu zaidi na huyu unakaa naye. Mwanao Salama akirudi hapo anakuja kukuta umeweka chizi ndani mwako unakaa naye, unadhani atajisikiaje?
Salama yupo, ila sasa anafanya mambo yake, anakaa kwake, anakujaga tu mara moja moja, siku labda sana sana akiwa off.
Mm. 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 Yes.
Inakuwaga mara nyingi ni Jumapili ndo anakujaga.
Mm.
Na watoto wake sasa hivi wamechukuliwa na baba zao, kwa hiyo hapa akuja ile mara kwa mara kama mwanzo, anasubiri tu siku ya Jumapili akiwa off na akiwa ana nafasi.
Mm. Mm.
Akiwa hana nafasi mtaongea tu kwenye simu, imeisha.
Okay. Mm. Okay, na yeye hajui kabisa kama kuna chizi umeliweka ndani kwako.
Nimemuelezea.
Umemwelezea.
Siwezi kuacha kumuelezea yeye.
Akaridhika.
Anaga kauli kwangu.
Anaweza asiwe na kauli, lakini kuna muda unaweza ukaishiwa.
Labda kama anasononeka huko.
Mm.
Lakini kwangu a.
Wewe ulivyomuona tu kwa muonekano wa haraka, labda masononeko hayapo au hapana.
Kaniambia tu Jumapili nitakuja.
Jumapili atakuja.
Sasa ndo hapo kama ana laki ataniambia.
Okay, sawa. Tumemwona huyu Husna akiwa anasumbua sana na lengo ni kumpeleka kwa mtaalamu. Hivi anavyosumbua atawezaje kupanda gari? Au mtaita mtaalamu aje hapa?
Yaani huyu apandishwi gari wala nini.
Mm. Mm.
Kwa sababu kule nishamuelezea hali halisi.
Mm.
Na kashaangalia na kashajua tatizo ni nini.
Mm.
Kwa hiyo anachokifanya yeye tu hapa atatuma dawa.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Zitakuja mpaka hapa na mimi atanipa mwongozo jinsi ya kuzitumia.
Mm.
Kwa hiyo ataanza kutumia.
Mm.
Kama mabadiliko hayatakuwepo ndo nitaenda naye.
Yes. Okay, kwa hali hii ya na mbinu hiyo anayotumia wachawi kumharibu mtu kisaikolojia, kumharibu mtu fikra, kuwa kichaa ili asiweze kutoa siri. Huoni kama akiendelea kukaa hapa wanaweza wakamuua kabisa ili siri yenyewe isitoke kabisa?
Kwa hilo hawataliweza kwa sababu hata kule yenyewe ule mzee sio kwamba kakaa, bado anaendelea kupambana.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani ana moyo fulani wa kunisaidiaga kwa sababu bwana ananiamini sijawahi kumdhulumu hela yake.
Mm.
Kwa hiyo anaanzaga kufanyaga tiba kabla, kwa hiyo kuna vitu ameanza kuvifanya baada ya kumuelezea hali halisi ilivyo change jana usiku.
Mm. Yeah. Mm.
Sababu halisi ulikuwa ni mguu tu.
Mm.
Akasema hamna shida.
Mm.
Sasa hali imechange, sio mguu tena ni eka eka. Na kinachoniumiza sana mimi nina watoto, ndio maana namfunga.
Mm.
Kuna sehemu kwa hapo kwetu kuna cold, mara nyingi ninamweka hapo. Kwa tangia asubuhi ninamweka hapo.
Mm. Mm.
Namwekea na mkeka, anatimbulika timbulika na makopo manini.
Mm.
Simweki karibu na watoto sababu tayari ni tatizo.
Yes.
Unaweza kashangaa kamsikia mtu kamshika mtoto kamnyonga.
Mm. Kweli kabisa. Na hali hii ikiisha, umepanga labda kurudi hata kwa mama kule, kwa mama Hasani, labda kumwelekeza hiki unachokifanya sicho?
Kiukweli sitaki hilo wala sijalipanga hilo, ila yeye mwenyewe tu.
Mm. Mm.